Shangwe jamani, shangwe jamani. Nataka kuona shangwe ya rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Daktari Babu Owino. Kiongozi ambaye anachapa kazi, kiongozi ambaye anapenda vijana, kiongozi ambaye anapeleka watoto wetu mbele, kiongozi ambaye anajali wajane, kiongozi ambaye anajali kila mtu, na kiongozi ambaye bila shaka ndiye the best. Na tunasema kwamba jamani, baada ya baba basi tumebaki na rais wa sita ambaye ni Daktari Babu Owino. Anachapa kazi. Shangwe jamani, tuendelee kumkaribisha kiongozi wetu, baba wetu, rais wetu wa sita.
So siku ya leo tumekuja hapa kupeana bursary checks. Sasa kwa wazazi ambao mko hapa, kuna kwa sababu mko hapa na mko hapa kwa sababu ya elimu wa mtoto wako. Tuko hapa kwa sababu fee saa zingine inaleta shida sana. Unaamka asubuhi, unateseka na biashara, wamama wengine wanaoshea watu manguo ndio wapate fee, wapate kodi ya nyumba, wapate chakula. Wababa wetu wanaenda kwenye jua kali, wanajenga wapate shilingi 600 in a day kama ni mtu wa mkono. Na tena vijana wetu pia wako kwenye bodaboda, watu wako kwenye jua kali. Mnafanya haya yote ili mpate fees, ili mpate food, ili mpate pesa kulipa kodi ya nyumba. Lakini nataka kuwaelezea mimi kama mjumbe wenyu niko hapa pia kuchip in, kukusaidia kuelimisha huyo mtoto. Na mimi najua huyo mtoto ambaye unamtesekea kila siku, huyo mtoto ambaye unaamka kama kuna jua, kuna mvua, kwenye matope, ili umshughulikie kwa mambo ya shule, huyo mtoto atakuja abadilishe maisha yako siku moja. Huyo mtoto atakuja akutoe kwenye jua, atakuja akutoe kwenye matope. Na usichoke na huyo mtoto. Kila mwaka tunapata watoto wengi sana hapa nchini ambao hawaqualify kwenda university. Wale ambao wana qualify tunawa wish all the best. Wale ambao hawa qualify, usi give up na huyo mtoto kama mzazi. Kuna haja uelimishe mtoto from primary afike high school, na hata asipopata ile grade yenye inakufurahisha, don't give up kwa huyo mtoto. Huyo mtoto mpeleke kwa college, huyo mtoto mpeleke TVET, huyo mtoto mpeleke alearn kukuwa mason, plumber, electrician, carpenter, hairdresser, hata mpaka driver. Because we need drivers in our country. We need to transport people, we need to transport goods, we need to transport so many things. Sisi wote hatuwezi fanya kazi moja. Babu siku ya leo ukimpatia tiles aweke pale, na hizi degree zangu zote siwezi weka, utapata kazi hiyo nimeharibu. Si ni kweli? Kwa hivyo kila skill ni important hapa duniani. Tunaheshimu hizo skills zote. Wengine pia unaweza mwanza kwenye certificate, diploma, ndio aende degree. But don't give up kwa huyo mtoto, kwa sababu every year over 700,000 kama waja qualify kwenda university. Hao watoto tunawatupa. Lazima tuone jinsi ambavyo hao watoto wanakuwa useful to the community, to the society. Bora mtoto awe na skill, skill yoyote, hiyo skill itasaidia huyo mtoto maishani. Si hiyo ni sawa?